Reparations awarded, she has to date been chasing justice. Hadia Mosiwa with the details on the Scars of the Innocent.
Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa 2008 saa 5 mchana. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anasemekana ameiba mabati. Askari wa police post Mukuru wakitaka kurusha risasi ndio ilinipata kwa mgongo. Wakati nilishutiwa bullet ilianguka immediately. I can remember asking my witness, ama wewe ndio umeshutiwa, ama wewe ndio umeshutiwa, ama wewe ndio umeshutiwa. Nikasikia watu wana scream, Wayua amekufa, Wayua amekufa. Mi wakati nilishutiwa sikujua ni nani alinishoot. But nilipofika in Australia nilisikia huyu msichana ndiye alishutiwa na Linus Lempa Paris. I'm a mom of two suffering because ya mkono yangu. Decree ilishatoka ya ile pesa nafaa kuawardiwa, but still sijalipwa. Nilikuwa 17 years, now I'm 31. Nimeishi kulipa na nguo ndio nifuliwe kwa siwezi fua.
June 5th, 2008. A day that began like every other for residents of Mukuru kwa Ruben. For Susan Wayua Wangare, there was no knowing that the events of that day would change the trajectory of her life forever. As she always did, Wayua left home to fend for her then 2-year-old son. She recalls at some point sitting under a shed, catching up with a neighbor before a group of residents began to squabble before it degenerated into physical confrontation over some stolen iron sheets. It wasn't long before police officers on duty showed up and swung into action in an attempt to breaking up the feuding rowdy crowd.
Tulikuwa tuna radarada hii mtaani, na huyu alikuwa anafua nguo, tukasikia iko mambo ya wizi imetendeka mahali. Sasa kukuja kuangalia, tukakuja tukakalia kapada ilikuwa hapa na yeye. Sasa kukalia hiyo kapada, ndio askari walitokea pande hii wakafyatua risasi. Sisi tulisikia tu, akauliza kwani nimepigwa risasi kama ako chini. Kuangalia damu tu ndio tuliona.
Na saa ile mtoto alipigwa risasi, mimi nilikuja kuitwa kwa mama mwingine, nilikuja kuitwa na ngakuta mama amempeleka hosi.
With no proper healthcare facility in the area, Good Samaritans took a barely conscious Wayua to this chemist for first aid assistance. Owing to the nature and extent of her injuries, Wayua was bleeding out fast.
Wakati nilishutiwa bullet ilianguka immediately, nikakuwa niko na wound.
She was rushed to the Kenyatta Referral Hospital for critical care.
Huyo daktari wa chemist aliona wound, hakuna kitu angefanya than kunirefer.
Sasa nilimpeleka Kenyatta, alichukuliwa. Polisi malitufuata baadaye, malikuja malikuta mtoto amechukuliwa, iko kwa madaktari
Kitu alifanya tu ni kuandikisha huyu msichana ameshutiwa kwetu, but nothing has happened.
muwaza kwa ICU akiongezewa damu.
Wenye nilikuwa na bleed a lot hiyo siku nilitolewa nafsi kwa mguu nikawekwa hapa cause I think mkono ilikuwa weak, nilikuwa unconscious.
After spending months in hospital, Wayua returned home to a life turned upside down.
Daktari walidhani ile mkono kuna vile inaweza rudi normal, though ilianza kuturn into blue, kucha zikakauka one by one. Wakajaribu mpaka kufanya surgery. Hii ni surgery walifanya Mkono ikiwa mzima kabla ikatwe, waangalia ama kuna vile wanaweza saidia mkono, lakini ikakuwa haiwezi fanya, mkono ilikuwa imeisha.
Ile mkono iliosha mpaka dakika ya mwisho alikatwa.
Her injuries handicapped her, and normal usual tasks became duties requiring an incredible amount of effort. Her new reality was further complicated by the now very difficult task of taking care of her 2-year-old toddler, as well as the need to earn a living.
Dakika ya mwisho sasa ile mtoto aliambiwa anatoka. Inambia mama itajitupa kwa ngorofa. Ikosa kunitoa itajitupa kwa ngorofa.
In no time, these new challenges plunged her into depression.
Siku moja nilisikia hii life ni ngumu, nikasimama hapo nikaona mimi naweza jirusha kwa building nikufe, 'cause now sioni vile mimi nita survive bila mkono. All of a sudden kama nimesimama hapo, kuna mtu alijirusha kutoka 8th floor akakufa. Sasa kitu ilinikuja kwa mind ni I have a son.
The pursuit for justice has not been a walk in the park either for this family. It has come at a steep cost.
Ni siku moja tulikuwa kwa debate tu kuuliza watoto unaweza taka nini, kuuliza Masai unaweza taka kuwa askari, mimi siwezi taka. Mam, nilisikianga ulishutiwa.
They have had to turn to well-wishers and the Independent Medical and Legal Unit, a non-governmental and non-profit human rights organization, for help.
Receiving psychosocial support, also enabled her to regain her former, though, okay, she did not regain it fully, given that she had lost one hand.